Hali gani? Habari za wakati huu, karibuni katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hillary.
Upande wa serikali huwa tunakimbilia sana kukusanya na kujifanya tunaweza kudhibiti, halafu baadaye tunaharibu.
Rais Magufuli aitaka Wizara ya Nishati kutatua changamoto za wawekezaji wa gesi, afungua ghala na mitambo ya gesi ya LPG Kigamboni.
Balozi wa Kenya nchini Tanzania amekanusha kwamba kauli ile sio kauli ya serikali na wala sio msimamo wa serikali ya Kenya.
Serikali yatoa msimamo kuhusu kauli ya vitisho ya mbunge wa Kenya Charles Njagua maarufu Jaguar. Bunge lapitisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Naam, Rais Dr. John Magufuli ameitaka Wizara ya Nishati kutatua changamoto zinazowakabili wawekezaji wa nishati ya gesi ikiwemo wanaolalamikia uagizaji wa pamoja ili kuvutia wawekezaji wazawa kuendelea kuwekeza zaidi nchini na kukuza uchumi wa taifa. Rais Magufuli ameeleza hayo alipofungua ghala na mitambo ya gesi ya LPG ya Taifa Gesi Tanzania Limited iliyopo Vijibweni Kigamboni, Dar es Salaam, na kumshauri mwekezaji wa mradi huo kuisambaza gesi hiyo katika maeneo yote hadi vijijini kwa gharama nafuu ili kuisaidia jitihada za kuondokana na uharibifu wa mazingira unaosababishwa na ukataji miti kwa matumizi ya mkaa na kuni. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ni katika eneo la mitambo ya gesi ya LPG hapa Vijibweni Kigamboni jijini Dar es Salaam, na ni kampuni ya gesi ya Taifa Kwanza Gesi Tanzania Limited, ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli ndipo alikuwa anazindua mtambo pamoja na maghala haya. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii alieleza changamoto kubwa ikiwa ni pamoja na kupangiwa bei ya uingizaji wa malighafi hii ya gesi ya LPG, ambapo waziri wa nishati akafafanua swala hilo na kuwataka waendelee kuwekeza zaidi, kwani wameipelekea sifa nchi ya Tanzania kwa kuwa na kampuni kubwa barani Afrika.
Nayo changamoto moja kubwa inayohusu utaratibu ambao serikali inataka kuutekeleza wa kudhibiti soko kwa uagizaji wa pamoja na upangaji wa bei ya gesi. Sisi tunaona sekta hii bado ni ndogo sana, inahitaji ubunifu na uwekezaji ili ikue. Udhibiti unatakiwa kwenye mambo ya viwango, ufundi na usalama. Tunafikiri kwamba mambo ya uagizaji na bei yaachwe huru.
Hatuna mashaka na kampuni hii inalipa kodi na makampuni mengine yanalipa kodi, lakini utaratibu ulioko kwa sababu ni wa binafsi, ni vema tunajaribu kuangalia ili tuingize kwa utaratibu wa pamoja ili kuwa na uhakika wa mapato yatokanayo na rasilimali hii.
Gesi hii ya LPG inahifadhiwa kwenye mitungi kama hii na mara nyingi inatumika majumbani na viwandani, na inatokana na mafuta ghafi na ina utofauti zaidi sana na ile gesi asilia ambayo inachimbwa kutoka ardhini. Na gesi hii basi ya Taifa Gas Tanzania Limited ilikuwa hapa nchini toka miaka zaidi ya 10 sasa, na imebadilishwa kuwa Taifa Gas baada tu ya kupanua wigo na kujitanua zaidi katika nchi mbalimbali za nje ya nchi ya Tanzania, na ndio ikaja na jina hili ambalo awali walikuwa wakitumia jina la Mihang Gas, na kwamba sasa wamerudi kuwekeza nchini Tanzania kwa 100% baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli sababisha mazingira rafiki kwa sekta binafsi kwa ujumla.
Msimamo wako thabiti dhidi ya matendo ya zamani ya ujanja ujanja katika biashara na uwekezaji na ukwepa kodi ndivyo ambavyo leo hii vimetufanya baadhi yetu ambao kwa miaka mingi tuliamua kuwekeza mitaji yetu nje ya Tanzania kupata moyo na kuanza tena kurejesha mitaji hapa nchini na kuwekeza.
Tunahitaji wawekezaji wa ukweli waje, wasisikilize maneno ya wale ambao hawatutakii mema, waje wawekeze, tutawasaidia.
Lakini ni matumaini yangu wizara na wawekezaji ni vyema mkakaa mkakubaliana katika taratibu nzuri za win-win situation, kwa sababu saa nyingine upande wa serikali huwa tunakimbilia sana kukusanya na kujifanya tunaweza kudhibiti, halafu baadaye tunaharibu.
Mwekezaji huyu ambaye ni Mtanzania kwa 100% basi ameahidi kuwekeza zaidi na hata katika kiwanda cha ngozi ambacho kitazinduliwa huko Morogoro, na Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kuzindua kiwanda hicho cha ngozi ndani ya miezi mitatu. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mbali na masuala ya nishati ya gesi, Rais Magufuli pia amezungumzia mradi wa zaidi ya nyumba 7,000 eneo la Dege Beach kule Kigamboni. Taarifa hiyo basi kwa undani zaidi tutakuletea baada ya muda mfupi. Bunge limepitisha kwa kupigia kura bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020, ambapo katika zoezi hilo kila mbunge amehojiwa ikiwa anakubaliana ama anapingana na mapendekezo ya serikali yaliyowasilishwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Mapema leo, kabla ya zoezi la kupiga kura, mawaziri walijibu hoja zilizowasilishwa na wabunge wakati wa mjadala wa bajeti ya shilingi trilioni 33.1.
Limezungumzwa swala la sheria ya mikopo kwamba mabadiliko yameleta changamoto. Naomba niwataarifu waheshimiwa wabunge kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wiki iliyopita swala hilo imelileta rasmi kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na limeingizwa katika utaratibu wetu wa kawaida wa kushughulikia masuala ya muungano. Hapa bungeni sio kwamba ndo linaletwa kwa mara ya kwanza na wabunge. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenyewe imelileta na tayari serikali zote mbili zinalifanyia kazi.
TanTrade tunaireform upya ili iweze kujikita katika kuhakikisha inakuwa interface ya nchi na dunia kutafuta masoko ya wakulima wetu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mpina, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, pamoja na Mheshimiwa Japhet Hasunga, Waziri wa Kilimo, tumejipanga katika kuhakikisha tunafungamanisha hizi sekta na kuhakikisha tunaongoza serikali na Watanzania kwenda kwenye uchumi wa viwanda kupitia value adding.
Baada ya kuondoa 10% ya ushuru wa forodha, tukasema tunaondoa 5% ya kodi ya mapato ya viwanda vipya vitakavyoanzishwa kwa ajili ya kutengeneza taulo hizi za kike. Mheshimiwa Spika, hii tumeiondoa kwa muda wa miaka 2, lakini bunge lako tukufu na waheshimiwa wabunge wakasema hii haitoshi, na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inawasikiliza, imekubali kwamba tunaondoa tena 5% kwa ajili ya kodi ya mapato kwa viwanda vya ndani vinavyozalisha bidhaa hii kwa miaka 2 mfululizo.
Kifungu cha 28(2) cha kanuni za sheria ya bajeti kinampa waziri wa fedha mamlaka ya kufanya uhamisho wa bajeti kati ya mafungu kwa kiwango kisichozidi 9% ya bajeti yote ya serikali. Mpaka kufikia mwezi Aprili, uhamisho wa fedha ndani ya mafungu umefikia shilingi bilioni 964.6 ambayo ni sawa na 2.97% ya bajeti ya serikali iliyopitishwa na Bunge kwa mwaka huu wa fedha. Aidha, uhamisho wa fedha kati ya mafungu ni shilingi bilioni 660.78 sawa na 2.03% ya bajeti ya serikali iliyopitishwa na Bunge kwa mwaka 2018/19. Hivyo marekebisho ya bajeti yaliyofanywa kwa mwaka huu wa fedha yako ndani ya wigo unaoruhusiwa kisheria.
Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango. Serikali ya Kenya imekana kauli ya mbunge wake wa jimbo la Starehe Charles Njagua maarufu kama Jaguar kwamba mamlaka nchini humo ziwaondoshe wasio wa Kenya ili wazawa wapate kufanya biashara zao. Jana katika mitandao ya kijamii ilisambaa video fupi ya mbunge huyo akiwa katika ziara kwenye masoko jimboni kwake na kutoa kauli hiyo.
Department ya Immigration wachukulie hii jukumu to make sure Wakenya wetu wanafanya biashara bila kucompete na watu wa kutoka nchi mbalimbali. Ukiangalia vile magari zinauzwa hapa Nairobi, Wapakistani wamechukua hiyo biashara. Ukiangalia huku Nyamakima, Gikomba na area zingine, wa Chinese wamechukua hizo biashara. Ukiangalia masoko zetu, wa Tanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na tutawapiga na hatuogopi mtu.
Ni Charles Njagua huyo, mbunge wa Starehe. Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amesema kwamba serikali ya Kenya imejitenga na msimamo huo bungeni jijini Dodoma, wakati akitoa kauli ya serikali baada ya mapema mchana mbunge wa kuomba mwongozo mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa na Spika Ndugai kuagiza kuletwa kwa kauli ya serikali.
Kwanza na wasihi muwe watulivu juu ya jambo hili. Ni kweli serikali tumelisikia kuanzia jana, na serikali hatukukaa kimya, tumelifanyia kazi. Hatua ambazo tumezipitia, kwanza kutambua mzungumzaji ana mamlaka gani ndani ya nchi yao. Ni kiongozi wa eneo moja, na nchi ya Kenya wenzetu wameingia kwenye michakato ya uchaguzi. Kwa inawezekana naye pia kwa matakwa, jaziba za uchaguzi ilimpelekea huko. Si kauli mzuri, lakini serikali yetu tunatambua nchi ya Kenya ni nchi rafiki, ni nchi jirani sana. Hata viongozi wetu wakuu wanazungumza lugha moja. Na nchi hizi na hasa Kenya inapakana na mpaka wa Tanzania mrefu sana, kutoka mkoani Tanga mpaka mkoani Mara. Wananchi wa Tanzania na Kenya wanaishi kama ndugu maeneo yote haya mara. Kwa jambo hili tuliangalia kwa kina na tulianza na mawasiliano na serikali ya Kenya. Tumemwita balozi wa Kenya nchini Tanzania, tumezungumza naye, lakini tumezungumza pia na balozi wa Tanzania nchini Kenya atupe picha ya nini serikali inapokea kauli ya mbunge yule kwenye eneo kwa nchi kule nchini Kenya. Tumepata kauli zao wote wawili. Balozi wa Kenya nchini Tanzania amekanusha kwamba kauli ile sio kauli ya serikali na wala sio msimamo wa serikali ya Kenya na wala sio msimamo wa wananchi wa Kenya. Ni jambo lake binafsi.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na turudi bungeni tena ambako mwenzetu Raymond Nyamwihula yupo tayari kabisa kutuelezea kile ambacho kilijiri wakati wa bunge wakipiga kura katika bajeti, mapendekezo ya bajeti ya serikali mwaka 2019 2020. Ray, nini makubwa ambayo yalijitokeza wakati wa upigaji huo wa kura?
Asante sana Charles. Kikubwa ilikuwa ni zoezi la upigaji kura ambapo zoezi hilo lilihitimishwa na wabunge kwa kuipitisha bajeti kuu ya serikali ya shilingi trilioni 33.1, bajeti ambayo imepitishwa kwa kura 297 za ndio dhidi ya kura 83 za hapana. Ikumbukwe kwamba wabunge waliopiga kura katika zoezi hilo ni wabunge 380 kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na spika wa bunge Job Ndugai. Lakini muda mfupi tu baada ya kupitishwa kwa bajeti hiyo ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2019-2020, zoezi lingine ambalo wabunge walilipitia ni la kupitisha muswada wa sheria ya kuidhinisha matumizi ya serikali ya bajeti ya mwaka ujao wa fedha 2019-2020. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba sasa wameshaihalalisha bajeti hiyo ya shilingi trilioni 33.1, lakini wana zoezi kubwa lingine mbele yao la kukamilisha mchakato huo, zoezi ambalo litaendeshwa kwa siku mbili mfululizo, kwa maana kesho na kesho kutwa, na hili ni zoezi la mjadala wa muswada wa fedha Wa mwaka 2019, na utakapopitishwa huo itakuwa ni halali sasa kwa bajeti kuu ya serikali kuanza kutumika Julai mosi ya mwaka huu, ukiwa ndio mwaka mpya wa fedha unaanza. Kwa hiyo kwa ujumla wake hayo ndio yaliyojiri wakati wa zoezi la upigaji kura, na ni zoezi ambalo limekamilika takriban nusu saa iliyopita ndani ya ukumbi wa Bunge, na hivi sasa hali ni tulivu kwa maana kwamba wabunge wameshatawanyika na wageni wao, na kinachosubiriwa ni kesho kwa ajili ya mjadala wa muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2019. Charles.
Ray, kwa kifupi tu, kuna swala ambalo wabunge wengi walikuwa wakilizungumza wakati wakichangia katika hoja hii ya serikali ya bajeti, nalo ni swala la utekelezwaji wa yale ambayo serikali imeazimia kuyafanya. Waziri Mpango katika majumuisho aliligusia hilo.
Kwa ujumla wake amewatoa hofu wa bunge. Ni kweli kwamba wakati wa mjadala huu, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vikijadiliwa ama kuzua hofu kwa wabunge, kwanza ni swala la kucheleweshwa kwa fedha za miradi katika wizara mbalimbali, lakini pia wakati mwingine wizara kupata hela kidogo tofauti na zile ambazo zimepitishwa na bunge. Waziri Mpango amewatoa hofu wa bunge akisema kwamba wamedhamiria kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo imepangwa kutekelezwa inatekelezwa kwa wakati, na hili pia litafanyika sambamba na hamasa ya ukusanyaji wa kodi, kodi ambayo ndiyo inaenda kufanya utekelezaji wa miradi hiyo kuwa na uwepesi wake. Kwa hiyo ujumbe wake mkubwa ulikuwa ni huo kwamba hofu waondokane nayo, kwa sababu wao wamejipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawia katika mwaka ujao wa fedha 2019 2020.
Asante sana Raymond Nyamuhula kutoka hapo nje ya ukumbi wa Bunge Dodoma. Bado mpo nasi, hii ni Azam News, uko nami Charles Hilary. Usiende mbali, nitarejea baada ya muda mfupi. Katika taarifa hii ya habari hapa Azam News, uko nami Charles Hilary. Turudi katika ile taarifa ambayo nilikwambia tutakuletea baadaye, hasa yaliyotokea mengine wakati Rais Magufuli akifungua ghala na mitambo ya gesi ya LPG Kigamboni. Mbali na masuala hayo ya nishati ya gesi, Rais Magufuli amezungumzia mradi wa zaidi ya nyumba 7,000 eneo la Dege Beach Kigamboni ambao ameutaja kuwa ni wa kifisadi na kubainisha ameshawaeleza watendaji wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF pamoja na bodi ya shirika hilo ambao ni wabia wa mradi huo waeleze sababu ya kukwama kwake.
Yamekaa pale kwa muda mrefu, ni majengo ambayo yamekaa wala hayaendelezwi, na ni mradi bomu, ni mradi wa ovyo wa kifisadi. Tumeshawaeleza NSSF pamoja na bodi washughulikie, watoe mawazo yao, na ninyi wananchi wa Kigamboni pamoja na uongozi wa mkoa, na ninyi mtoe mawazo yenu kwamba ni kwa namna gani hayo majengo tunaweza tukayatumia katika njia iliyo sahihi. Kama ni kuyatoa yawe mabweni ya chuo, yawe nyumba za wafanyakazi, au iwe nini, tusubiri huo uchambuzi utakaofanywa katika sehemu zote mbili.
Na sasa twende katika utabiri wa hali ya hewa na Sofia Kilumanga.
Hujambo na habari, na kukaribisha sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Sofia Kilumanga na tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi, maeneo mengi tunataraji kuwa na hali ya ukavu na mawingu kiasi, huku kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki na kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kusini pia ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa yafikiayo mita 2 na upepo mkali katika maeneo ya pwani yote. Kwa hivyo tu mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo kwa watumiaji wa pwani hii. Na tukiangazia maeneo ya hapo kesho, pwani ya kaskazini kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 30 kwa mkoa wa Tanga, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenyewe vivyo hivyo tunataraji kuwa na hali ya ukavu, kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa nyuzi joto 25 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Na sasa Maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Shinyanga ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 31 kwa maeneo ya Shinyanga. Magharibi mwa nchi kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 29 kwa maeneo ya Tabora. Sasa tuangazie katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu vivyo hivyo pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 29 kwa mkoa wa Morogoro. Maeneo ya nyanda za juu kusini ambapo hali ya baridi tayari imeanza maeneo haya, tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha chini cha joto ikiwa ni nyuzi joto 12 kwa maeneo ya Mbeya pamoja na Ruvuma katika baadhi ya maeneo ya Songea. Na tukimaliza na pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, kwenye tunataraji vivyo hivyo kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 30 kwa mkoa wa Mtwara. Na huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia taarifa ya habari.
Na mara baada ya taarifa hii ya habari, basi tutawapeleka katika kuangalia mchezo unaofuata katika mashindano haya ya AFCON, ni kati ya Cameroon na Guinea Bissau. Hiyo ni michuano ya AFCON na hilo ni kundi F. Na kabla hatujajiunga huko kwa wachambuzi wetu, kabla ya kukuweka sawa, tukamilishe taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Upande wa serikali huwa tunakimbilia sana kukusanya na kujifanya tunaweza kudhibiti, halafu baadaye tunaharibu.
Rais Magufuli aitaka Wizara ya Nishati kutatua changamoto za wawekezaji wa gesi, afungua ghala na mitambo ya gesi ya LPG Kigamboni.
Balozi wa Kenya nchini Tanzania amekanusha kwamba kauli ile sio kauli ya serikali na wala sio msimamo wa serikali ya Kenya.
Serikali yatoa msimamo kuhusu kauli ya vitisho ya mbunge wa Kenya Charles Njagua maarufu Jaguar. Bunge lapitisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2019-2020.